Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri, njema ya kupendeza ambayo Mungu muumba mbingu na nchi ametupatia. Huyu Mungu ambaye ninaongelea habari zake ni Mungu mwema, Mungu ambaye anakuwazia mawazo mazuri, Mungu ambaye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Unajua yeye anakutakia mema kila siku, na ndio maana anakufundisha neno lake makusudi ujue ni nini zilizo haki zako na hivyo uweze kudai. Maandiko matakatifu yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8, neno linasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu ni upendo. Sasa hapa kuna jambo jema zuri la kuchunguzwa na kufahamika kwa undani. Sio tu Mungu anatupenda, lakini yeye Mungu ndio huo upendo. Biblia inaeleza ya kwamba hivi, yeye asiyependa hakumjua Mungu. Ina maana kumbe kila mara tunapoonyesha upendo kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, kwa watu wa karibu, hata kwa maadui zetu, kwa kifupi tunamuonyesha Mungu. Hakuna mtu katikati ya wanadamu ambaye amewahi kumwona Mungu. Tunajua sifa zake ni zipi, lakini hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu akasema sura ya Mungu iko namna hii. Lakini watu wanatuona sisi, na kwa sababu sisi tumembeba huyu Mungu ndani ya mioyo yetu, tulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huyu Mungu alifanya makazi ndani yetu. Kwa hiyo kwa sababu anakaa ndani yako na ndani yangu, moja kwa moja watu wanategemea waone mwenendo wa namna fulani, waone tabia ya namna fulani ambayo inafanania na yule anayekaa ndani yetu. Na ndio maana neno linasema Mungu ni upendo. Kila anayeonyesha upendo kwa watu anamuonyesha Mungu kwa watu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba watu wanaweza wakajua kuhusu Mungu unayeongelea kuwa yuko ndani yako kupitia namna gani unaonyesha upendo kwao. Kama wewe ni mtu mkarimu, wewe ni mtu wa kujali wengine, mtu wa kufuatilia maendeleo ya wengine, mtu ambaye unafurahishwa na furaha zao, unahuzunishwa na huzuni zao, mtu mwenye kujali watu wengine, mtu mwenye kuonyesha upendo kwa wengine, watu watamuona Mungu wako ndani yako. Hauna haja ya kuwa mtu mwenye kupita mitaa kwa mitaa ujaribu kujionyesha kwa wewe ni wa kidini sana, labda kwa kutembea na Biblia kubwa au kwa kuvaa alama fulani ya kanisani ambao inakuashiria kwa wewe ni muumini wa kanisa fulani lenye bango fulani kubwa. Unachohitaji ni kuonyesha upendo. Na mara nyingi mimi nimeona hii ndio imekuwa changamoto haswa katika kanisa la Mungu. Watu wengi wanataka kuwaeleza watu ya kwamba wao wanamjua Mungu, kwa hiyo wanataka wajionyeshe kupitia umaarufu wa namna ambavyo wanakariri maandiko au namna ambavyo wanaonekana wakienda kanisani, wanaenda katika namna nzuri ya kupendeza, wamevalia mavazi fulani au kuimba nyimbo za namna fulani. Lakini wanasahau kumbe Biblia imetoa mwongozo wa namna gani ya kumuonyesha Mungu kwa watu wengine, namna gani ya kuonyesha watu kuwa kweli wewe unamjua huyu Mungu, na hiyo namna ni upendo. Tunapoonyesha kujali kwa watu wengine, tunaonyesha kwamba sisi tunaye Mungu ambaye alitujali sisi kipindi tuwa dhambi, na hivyo tunaweza tukawajali nyinyi katika hali yoyote mliokuwa nayo. Tunapoonyesha moyo wa ukarimu, tunapoonyesha kuhusishwa na maisha ya watu wengine, watu nao moja kwa moja wanamuona Mungu ndani yetu. Wanaweza wakasema ya kwamba fulani na fulani hakika anamjua Mungu kwa sababu ya upendo unaoonyesha, si kwa sababu ya Biblia kubwa unaoibeba au kwa sababu ya ishara fulani ya kimsalaba ambao umevaa au nguo ya namna fulani ambayo ukivaa inakutambulisha wewe ni wa dhehebu fulani, bali kwa sababu ya upendo. Na mimi ninaamini hiki ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni upendo uliotufanya sisi tukamjua Mungu. Wengi wetu tulikuwa tuna maisha ambayo hayapendezi hata kuyaongelea, maisha machafu, maisha yaliyojaa dhambi. Lakini neno linasema Mungu alitupenda kipindi tungali wenye dhambi, na kipindi hiko tungali wenye dhambi akatupa neema ya wokovu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Kama Mungu alitupenda sisi tuliokuwa waovu na akatupa neema ya wokovu, je, si zaidi sana sisi tunatakiwa tuwapende ndugu, jamaa, marafiki na hata maadui wanaotuzunguka ili kumuonyesha Mungu aliye ndani yetu? Mungu anachotaka kwako na kwangu si kikubwa, si jambo ambalo hatuwezi kulifanya, ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, ndani ya uwezo wangu, kuonyesha upendo kwa watu wote. Kwa sababu kila mara tunapoonyesha upendo wa Mungu, tunawaonyesha watu kuwa tunamjua huyu Mungu. Tusiwe watu waliookoka au watu wa imani kwa sababu ya maneno mengi. Tuwaonyeshe watu vitendo ambavyo vinaendana na kile tunachokiongelea.
Kama nilivyosema awali, mojawapo ya changamoto ambayo kanisa la Mungu linakutana nayo ni kwamba tuna watu wengi ambao wanaongea sana kuhusiana na Mungu, lakini hawaonyeshi vitendo kuhusiana na Mungu. Inawapa watu picha ngumu kuweza kuelewa ya kwamba hawa wanamwamini Mungu wa namna gani. Unakuta ni watu wa kanisani lakini sio wakarimu, ni watu wa kanisani lakini sio watu wanaoonyesha upendo. Mara nyingi kwa watu kama hao inakuwa ngumu kusema wanamwakilisha Mungu ipasavyo. Lakini mimi ninaamini wewe hauko namna hiyo. Ninaamini wewe ni mtu unayejali watu wengine, mtu unayefuatilia kuhusu mustakabali wa watu wengine. Ninaamini wewe ni mtu ambaye unazingatia kuhusu furaha watu wengine. Ukiwaona wao wanafurahi na wewe unafurahi. Ninaamini ukiona wao wana changamoto, utatafuta namna yote kwa kadri ilivyo ndani ya uwezo wako kuweza kuwasaidia kutoka katika changamoto, kwa sababu ninaamini wewe ni mtu wa upendo, na ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwa sababu tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na huyu Mungu anakaa ndani yetu. Hivyo yatupasa na sisi kuwaonyesha kwa mataifa, kuonyesha kwa ulimwengu mzima ya kwamba hakika tunamjua tuliyemwamini, tunamjua huyu Mungu, na hivyo tunatakiwa tuonyeshe upendo kwa watu wote. Kwa hiyo hiki ndicho haswa ambacho Bwana ameweka moyoni mwangu kwa ajili yako siku ya leo, ya kwamba Mungu ni upendo, na kwa sababu yeye anakaa ndani yetu, sisi nasi tunatakiwa tuonyeshe huo upendo kwa watu wengine, tuonyeshe kujali katika maisha yao, tuonyeshe kuhusishwa na maisha yao, tuwasaidie kwa kadri inavyowezekana ilivyo ndani ya uwezo wako watu wengine. Tuonyeshe huruma, tuonyeshe kujali, kuhusishwa na maisha, katika huzuni zao kuwa faraja, katikati ya changamoto zao kuwa mtu ambaye una ushauri mwema wa kuwasaidia. Tusio watu wa kuwaumiza, tusio watu wa kuwaweka katika mazingira ambao wakajisikia vibaya kuhusu Mungu wetu. Badala yake tuwe faraja, tuwe baraka, tuwe watu wa kuwafariji, watu wa kuwainua pale wanaposhuka. Na jinsi tunavyozidi kuonyesha upendo kwa watu wote, ndivyo nao watakavyomuona Mungu ndani yetu, watakavyomuona Mungu ndani yako na ndani yako. Kwa maneno haya ninaamini atakufariji, lakini pia ataweka changamoto, ataamsha moto ndani yako wa kutaka kuonyesha upendo kwa watu wengine, kwa sababu kila mara unapoonyesha upendo unamuonyesha Mungu unayemwamini. Naomba nikutakia uwe na siku njema yenye baraka tele. Barikiwa.